Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Christmas. Heri na baraka ya Christmas. Mpe mkono wa upande kulia, kushoto, nyuma, mbele, zunguka kidogo. Merry Christmas. I wish you a Merry
Today in Bethlehem is born today in Bethlehem is born today. Jesus is born today. Jesus is born today in Bethlehem. Is born today in Bethlehem. Is born today. Jesus is born today. Jesus is born today in Bethlehem. Is born today in Bethlehem.
Cheza, cheza.
Is born today. Jesus is born today in Bethlehem.
Jesus.
Is born today. Jesus is born today. Jesus is born today in Bethlehem. Is born today in Bethlehem. Is born today. Let us sing and dance for Christ is born today. Let us sing and dance for Christ is born today. He's the God with us, but no fear no more. He's the God with us, we got no fear no more. In the remake of man, the second salvation on the floor. In the remake of man, the second salvation on the floor.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanafurahi Yesu amezaliwa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri, siku njema. Yesu amezaliwa. Bwana asifiwe. Amezaliwa ili achukue dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tufungue Luka 2, bado mbele kwa mbele mpaka kieleweke, mstari wa 41 mpaka ule wa 51. Kwisha kuzaliwa Yesu ni nini? Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huku Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhania ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakamtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyeweka hayo yote moyoni mwake. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzako, Yesu wako yuko wapi? Yesu umemwacha wapi? Haleluya. Yesu kazaliwa, lakini yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Yeye anataka kukaa na wewe. Yeye hataki umwache kanisani. Au wazazi hawakuelewa. Yesu alipomaliza Pasaka kaendelea kukaa hekaluni, akisikiliza neno na akijifunza na akiuliza maswali katikati ya walimu na watu. Wao wanaondoka wajui kama umemwacha Yesu. Wakaenda mwendo wa kutwa nzima wasimuone. Hawana habari, hayumo. Na wengi, mimi Mkristo, Yesu amemwacha kanisani. Mimi Mkristo, mimi mlokole. Mlokole Yesu amemwacha. Anaenda mwenyewe mwendo wa kutwa nzima. Baadaye anakumbuka labda kama kule kule yuko, anakaa na kanisani anamtafuta mpaka siku ya tatu. Siku tatu nzima hana Yesu. Pole. Naomba Krismasi hii tembea na Yesu. Krismasi hii kila mahali nenda na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, tembea na Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Majaribuni na kwenye raha, tembea na Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Amen. Christmas maana yake ni kutembea na Yesu. Ni kutembea na Yesu, maana yeye alishuka kwa ajili yako. Yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Usimwache Yesu pembeni. Usimwache Yesu kwa sababu watu hawakuoni. Watu wengi Ukristo wao ni mbele za watu. Watu wengi Ukristo wao ni mbele ya mchungaji. Ukimkuta kule anavua. Anavua Ukristo kule, usinisumbue mimi. Lakini mbele ya mchungaji, mtumishi, mpenzi, unafiki hatutaki. Nataka Krismasi hii Yesu atembee na wewe. Krismasi hii tembea na Yesu. Haleluya. Onekana na Yesu, ujivunie Yesu. Yeye anasema si atakanionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele za baba yangu. Yeye anakuambia nenda na mimi. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ni kumfuata tu. Ukikubali basi mema ya nchi yatakujia. Yeye atakuwa na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Yeye ni rafiki wa karibu. Yeye ni ndugu kuliko ndugu yako. Yeye yuko karibu kuliko nguo uliyoivaa. Yesu Kristo katika shida, Yesu Kristo katika raha, Yesu Kristo kwenye magonjwa, Yesu Kristo kwenye shida. Bwana apewe sifa. Tembea na Yesu. Yesu wako umemwacha wapi? Yesu wako umemwacha wapi? Wengine Yesu ni kama spare tairi. Yesu mpaka awe na shida. Mchungaji, naomba funga na kuomba kwa ajili yangu, nina majaribu. Nani akufungie? Wewe umekuwa ukila raha alafu eti mchungaji nifungie na kuomba. Kufungie nani? Funga mwenyewe, mtafute Yesu mwenyewe. Nimeshakuonyesha Yesu, eti mchungaji, tutafanya kazi ngapi? Umefundisha mtu amekomaa, anajua lazima afunge na kuomba, afunge. Anajua lazima atoe fungu la 10, hatoi.
Hata akiwa na shida mchungaji, kanisani, kule kazini kwetu wanapunguza watu kazi. Naomba jina langu lifichwe na damu ya Yesu. Ukiniambia nasema lionekane. Maana atoagi fungu la 10. Hana ulinzi huyu. Mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Usimfanye Yesu spare tairi. Lazima Yesu mbebe kila mahali. Siku nyingine tumekuwa na kiu, tulikuwa tunaenda mahali, tukakumbuka ofisi fulani kuna dada. Basi tutaingia pale tu tumsalimie tunywe maji. Haya, tukakaa. Kaingia. Pole. Kwani yule mama ameokoka? Yule mama ameokoka? Mbona yule hajaokoka kabisa yule? Mnamjua, lakini ninayemsema yuko hivi na hivi na hivi. Huyo huyo, ngoja tukuitie. Hapo sasa, kwa sababu hainui bendera ya Yesu, kwa sababu wasemaje ameokoka kazini. Aya, yaani lazima uinue bendera ya Yesu kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tangaza, tangaza. Lazima utangaze msimamo. Kazini kwako tangaza msimamo. Sokoni unakouza tangaza msimamo. Yaani hospitali unakofanya kazi tangaza msimamo. Mtaani kwako tangaza msimamo. Haleluya. Watu mpaka siku ya shida ndio wanamtaka Yesu. Yesu anataka atembee na wewe uso kwa uso, macho kwa macho, kila siku akuone, na ndio ulinzi wako. Lakini watu wanaona aibu. Kazini hasemi, mtaani hajulikani. Lakini ukiinua bendera ya Yesu, Bwana atakutetea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Siku moja nilienda Marekani na tulichaguliwa wanawake 23 ulimwenguni mzima. Wanawake 23, mmoja mimi, mmoja Mganda, alafu na wengine kutoka sehemu zingine. Tukaenda kukutana kwenye mkutano mkubwa wa wanawake viongozi New Jersey, New York. Sasa tulipokwenda pale, Bwana asifiwe sana. Jioni wanatengeneza dina, wanapika chakula, wanaweka karamu kubwa, wanaweka manjonjo, mashamshamu. Hapo sasa vimwekumweku vya kuweza kuvutia wageni wa mataifa yote wamekuja. Basi pale tumekaa, kila mtu anasema mimi naitwa fulani, mimi natoka sijui wapi, New Guinea, mwingine natoka wapi wapi. Nikafika zamu yangu, nikasema mimi naitwa Gertrude Rwakatare. Mimi ninamshukuru Mungu ya kwamba na cheo hiki na hiki na hiki, lakini zaidi ya yote ni kwamba nimeokoka. Mimi nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Haleluya. Wakati huo wala sijawa mchungaji wala askofu, nilikuwa yani mzee tu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Basi pale nikatamka jina langu, watu wote wakapiga makofi pa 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 pa, tukamaliza. Kumbe alioandaa karamu, alioandaa makorokoro yote yale, kumbe mwenyekiti wake ni mlokole. Nimemaliza tu, akaja kuniambia, sister, on Sunday I'm coming to pick you. He's coming to pick you and you come and worship with us at our church. We'd like to hear your testimony. Sasa tungetaka kusikia ushuhuda wako mama, kwa sababu mimi pia nimeokoka na ningependa kukuletea gari moja asubuhi kubwa sana, alafu lije likuchukue. Haya haya. Basi Jumapili mimi sijawahi kupanda limousine. Limousine ni gari refu linatoka kule mpaka kule, gari la waheshimiwa. Gari lina meza ndani, ina TV ndani, ina choo ndani, gari kubwa. Likasimama pale, haya haya haya. You're looking for Mama Gertrude from Tanzania. Mimi natoka pale kwa ujasiri na Biblia yangu ya Kiswahili, macho kopo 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 kopo. Haya, Naenda, akatokea na mama wa Kinigeria. Akaenda kumwambia yule mtu, me too I am saved. Kwa nini hukusema? Eti kwa nini hakusema? Eti na yeye na mimi vile vile nimeokoka. Si ungesema? Mbona hukusema ulipotoa ushuhuda? Mbona ulimuonea aibu Yesu? Gari imekuja kwa ajili yangu. Mimi sikumficha Yesu. Mimi nilitembea na Yesu. Mimi nilimtangaza Yesu. Gari hili ni langu. You see, I'm also born again. Too late. Ndivyo wengine watakapoachwa. Ndivyo wengine watakaposahauliwa. Kwa sababu ulimuonea aibu Yesu. Vinono utakosa. Haleluya. Akaingia pale macho kopokopo, akasema, my friend from Nigeria is also born again. Oh sister, how are you? Yani ile sio ya kuchangamka kama yangu. Lakini we have only testimony for one person, and that's you. You, Mama Gertrude. Mama Gertrude is you. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Ukiwa njiani, ukiwa kazini, tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana apewe sifa. Wangapi wataanza kumtangaza Yesu? Wangapi watatembea na Yesu? Christmas maana yake kuanzia sasa kucha kuzaliwa, tembea na Yesu. Kila mahali tembea na Yesu. Na hakika utaona baraka za Bwana. Amen.